Ndio ambao mlikuwepo hapo. Ndio maana nikaona bora niwaite ni wenyewe jaribu kuwauliza hiyo pesa yangu yani kaichukua. Ila sawa, msiwezi kumzania mtu. Kama hamjachukua sawa, mimi namwachia Mungu.
Sawa blaza.
Haina shida. Basi baadaye.
Haya.
Lakini jaribu jaribu kuangalia kaka.
Sawa.
Alafu mimi na wasiwasi na wewe kwa sababu wewe unaonekana mtu wa kula kula sana. Ushachukua hiyo pesa yangu, umeenda kutumia huko kwenye issue zako huko.
Alafu ujue mimi nakuheshimu. Usione nimekaa hivi kwamba mdogo kwa ananichukulia poa. Nakuheshimu sana wewe. Tuheshimiane.
Kweli ndio huo.
Hata kama mimi nakula haya, tumekula daku sawa. Haya vyakula vinavyobaki kwenye daku asubuhi tuvimwage.
Kama unge chakula kwa hiyo ndio unakula wewe.
Kisimwagike. Yaani mimi ninachopenda. Unajua dhambi kutupa chakula. Sasa kile kinachobaki ndio maana kichukua na kula.
Unaacha kufunga. Ina maana hii daku tunakulaga hapo usiku wewe ufungi.
Nafunga.
Sasa kwa nini sasa unakula vile vyakula?
Visimwagike, yaani visimwagwe ndo nakula. Alafu sikia sasa nikuelekeze. Mimi bwana mimi namheshimu sana brother nani. Sasa unapokuwa unaongea mara rudisha hela, rudisha wewe umeona nachukua hela.
Umechukua wewe.
Oya, sikia.
Usisingilizie watu wakati wewe ndio umechukua.
Oya. Mimi nakuheshimu sio uone kwa sababu eti shehe. Wewe mwenyewe tu unajikuna. Wewe kwanza unaweza kwenda umeshachukua hela hiyo.
Mimi nimefunga, afu mimi naogopa sana dini yangu.
Jifanye ustazi sana bwana. Sio alafu sikia.
So stars sana, mimi nakwambia ukweli.
Sikia sasa. Sikia sasa nikwambie, sikia nikwambie. Alafu brother sio kwamba unaanza kunichonganisha mimi na brother, brother anaanza kunimind mimi. Umesikia?
Mimi sipo hivyo, ila mimi nakuelimisha tu ndugu wangu. Ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe mwalimu.
Vipi?
Subiri.
Kuna nini sasa? Mbona unanikuta hivi?
Hapa kuna issue ambayo inayoendelea sasa hivi hivi. Blaza Juma kapigwa hela. Umeshaona? Na hiyo hela yenyewe nimeipiga mimi.
Wewe ndio umechukua hela yake.
Hela ndo nimechukua mimi. Alafu sasa akawa anatuuliza pale kwenye kikao ametuita. Akaniambia nani amechukua ile hela? Umeshaelewa? Pale kuna watu wakataa wote, hamna alochukua. Nikasema je, alochukua ni Blaza Amani.
Unasemaje wewe?
Subiri huu mchongo.
Yaani hela uchukue wewe afu nisingizie mimi ndio nimechukua hela. Inakuja kweli kweli, mtu unamwambia mtu inakuja.
Blaza huu mchongo, subiri. Ni kwa sababu wewe unatumia na milii, pombe ngumu kumeza nyepesi kulewa. Umeona nikamwambiaje Blaza Amani ndo amechukua.
Basi ndio umepiga. Kwa nini useme mimi ndio nimepiga?
Kwenye kabati ndio msosi, unajua msosi kwa umeisha. Sasa mimi njaa. Nilivyoona ile nikachukua nikaenda zangu kupiga supu ya shilingi ngapi? 2000. Yaani kwa bado tumbo bado nimelegalega, nikapita kwenye gengi la machips ile pale juu lile. Nimekula chips za hizi mbili. Sasa kwenye 10,000 nikabakia shilingi ngapi? 3,000. Nikasema hii 5,000. Nikaenda 5,000 hapo kanjoi. Au unaiona ndogo hiyo basi.
Sasa wewe umesema upige 15,000. Sasa kwa nini nipe shilingi 5,000?
Kwenye 10,000 ile hivi sio kwa 15,000. Ile 10,000 asubuhi nimeenda kunywa supu ya shilingi ngapi?
Ndio hizo umesema.
2,000. Kwenye ile 10,000 ibaki 3,000. Na 3,000 yenyewe nimepiga hesabu ya nini? Jioni
Subiri kwanza. Ngoja niweke kwanza hapo ndo tunaweza tukaendelea kuongea.
Sawa. Ikifika mida ya jioni jioni kabla iftari hapa nyumbani. Niende kule nikata miogo hata 10, ngapi ngapi hivi kusudi nini? Nene jaza tumbo tumbo kidogo ili nikija tunapiga iftari vizuri kabisa mpaka asubuhi fresh. Mimi hapa sishibi.
Kwa hiyo kwenyewe 3,000 hata buku na yenyewe sema sio mbaya kwa sababu nimepata kidogo ya kugusa na nilikuwa nawaza.
Mimi nakupe.
Hapo wewe dogo mimi nimekukubali.
Sasa sikia ipo hivi. Akija sasa akikwambia wewe blaza Amani hela nahisi umechukua wewe, kataa.
Sema nini? Wewe mdogo wangu unakula sana, unapenda kula sana mwezi mtukufu huu, mtukufu wa Ramadhani. Mimi hapa hata sipozi damu wala nini. Ngoja kwanza nikapige vitu vyangu nichangamke saa, ila unakula sana. Mwezi mtukufu watu wanafunga, unakula.
Wewe mbona unakunywa bwana blaza na wewe?
Suna.
Brother.
Niambie.
Samahani. Mbona hapo kwenye alio unaumwa?
Mimi siumwa nini, sema nimetoka tu kwenye mizunguko yangu huko ndo. Sasa ngoja nije nikapumzike. Si unajua na swaumu kali.
Usiku niliweka pesa yangu pale juu ya kabati. Sasa asubuhi nataka kutoka, naenda kuangalia hiyo pesa sijaikuta.
Juu ya kabati, mbona mimi nikiangalia kama sioni hivi?
Sio kama uione, ila siku nataka kutoka, nimesema niangalie pesa yangu hapo kwenye kabati. Sijaikuta. Nikajaribu kuwaita wadogo na wao mwenyewe sema wewe ulikuwa haupo.
Hivi hela mtu anaweka kwenye kabati juu. Hii tabia imeanzaje? Tuko watu wengi. Nani atakuwa kaichukua kweli jamani 15,000 yako maskini ya Mungu.
Inasemekana ndio umechukua.
Unasemaje? Wewe Juma, mimi nani yako? Mimi si ni kaka yako.
Samani.
Hivi mimi naweza nikakuibia hela wewe na wakati mimi ndo natakiwa nikulishe? Inakuja.
Sasa samani bro. Mimi nilikuwa nauliza tu ili nijue ni nani amechukua, maana hiyo pesa nilikuwa na shida nayo sana.
Haiwezekani uniambie mimi nimeiba huku kutenguana swaumu. Unataka nikose sawabu? Alafu kitu kingine kama hujui ya muibiwaji ndio mwenye dhambi. Huwezi ukasema mimi kakako nimekuibia hela na wakati uliniona? Umeniona?
Nisamee.
Umenikosea sana wewe.
Nisamee brother.
Umenikosea sana.
Alafu hiyo umeshika nini?
Hii ni dawa. Tumbo unajua ilikuwa linauma chini ya kitovu linavuta. Ndio nikasema nipitie dawa niweke humu ili muda wa kufuturu nikishafuturu ninywe tumbo linauma. Basi wewe si unaendelea kuangalia angalia hapo, wewe angalia tumbo la ngili. Unajua ngili wewe? Baadaye.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nimewaita hapa ndugu zangu, kuna jambo limenitatiza, lakini jambo hili kuhusu Amani pamoja na Hasani. Tangia Ramadhani inaanza nilishazungumza na nyinyi, lakini wenzangu hamnielewi. Yaani niliyozungumza yale yote yale mmeyatupia huku, mnafanya mnaojisikia nyinyi. Hivi hivi nyinyi mbona hamuelewi? Kwa sababu mtu akiongea jambo inatakiwa muelewe. Halafu mkiangalia nyinyi sio watoto wadogo, nyinyi ni watu wazima, mnajielewa, lakini mnataka muimizwe kama watoto wadogo. Hivi haya mambo mnaoyafanya wenyewe hamuyaoni, hamuoni aibu? Au hamjisikii tu vibaya eh?
Wewe unaulizwa? Mbona ujibu?
Ndugu zangu, mimi naombeni niongee kitu kimoja. Kwanza kabisa ningependa niombe msamaha kwa ninyi wote ambao tumekusanyika hapa kwa mambo yote ambayo nilikuwa nayafanya hapo kabla, kwa sababu tayari nishatubu kwa Mwenyezi Mungu na kwamba kwa haya yote ambayo nilikuwa nayafanya ni makosa mimi pamoja na ndugu yangu hapo. Lakini yote na yote nimeamua kutoka moyoni kwa dhati ya moyo wangu kwamba nimeshaachana na hayo mambo yote ambayo nilikuwa nayafanya, na sasa nimerejea kwa Mwenyezi Mungu nikiwa na sali pamoja na kufunga. Hivyo basi naombeni sana kwa yeyote yule ambaye nilimkosea, mnisamehe kwa dhati ya moyo. Ni kweli nilikosea sana mimi na ndugu yangu, lakini kwa hakika sasa hivi ninafunga halali na kusali pia. Kwa naombeni samahani sana. Na hata hivyo hapo, kwa sababu nimeanza kufunga moja kwa moja kutoka ndani ya moyo wangu, nafikiri Mungu akijalia mwezi huu ukaisha, basi nitalipa na zile ambazo sikufunga.
Mashallah. Una lipi la kusema?
Naombeni tu mnisamehe na mimi kutokana na makosa nilikuwa nayafanya. Najua hamjapendezewa na vitu nilikuwa navifanya humu ndani. Maana nimefanya hivi, maana nimefanya hivi. Hususan ndio wauzi sana kwa dada yangu hapa, pia brother wangu. Naombeni mnisamehe jamani. Naahidi mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu nitafunga kwa imani, kwa moyo mmoja.
Amani.
Naam.
Vipi kuhusu ile mdogo wako ambao ulichukua hapa juzi? Nadhani nimesikia unagombana sana mdogo wako kuhusu hela. Kwa sababu inanipa changamoto sana mimi nikisikia sister anaongea bwana Amani, Hasani, kuna changamoto kama hii sometimes inakuwa sio vizuri.
Alafu ukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna changamoto gani? Ila mdogo wako.
Kaka bwana, mimi niseme ukweli. Kwa sababu tayari nimetubu. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kujificha hili jambo. Kwa hiyo pesa mimi sikuichukua mimi, pesa alichukua sana.
Jamani, hayo mambo yalishapita. Kwa nini mnazungumzia hapa sasa hivi? Washakuambieni kusema wametubu na wameshajua makosa yao, inabidi muwasamehe, sio tena kulumbana lumbana, mnarudisha mambo ya nyuma, inakuwa haipendezi. Hata Mwenyezi Mungu hapendi kitu mtu kashaomba msamaha halafu unayaongelea ongelea muda wote. Mwenyezi Mungu hicho kitu akifanyaje? Hakipendi. Msipende kurudisha mambo ya nyuma.
Sasa tunachokiongea nakuelewa. Lakini hiyo pesa wakati imepotea mimi niliwaita hao wote, akiwemo Hasani pamoja na mdogo wangu pale, na pia nilipenda hao wote watatu na Blaza Amani, sema Blaza Amani akwepo. Niliwauliza, Hasani alinikatalia kata kata, wote walikataa kwamba hiyo pesa hawajachukua. Lakini mimi nilisema haina shida, kama mjachukua namwachia Mwenyezi Mungu. Sasa nashangaa leo kusikia Hasani yeye ndiye aliochukua hiyo pesa.
Ndio maana niliongea tangia mwanzo, washaomba msamaha. Kama wameomba msamaha, na wewe inabidi uwasamehe, uyasahau yote ya nyuma yaliyopita. Mdogo wangu, usiweke kinyongo, usiwawekee kinyongo, kwa sababu ukiangalia huyu ni kaka yako na huyo mdogo wako, usiwawekee kinyongo. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Wamekuelewa kwa kitu ambacho tumezungumza, kwa sababu nikiangalia muda huu ni swala, muda wa swala. Ndugu zangu, kwa hiyo tungewahi tungefanya pesi tukawahi masjidi kufanya ibada, na pia dada zangu mngefanya maakuli, alafu leo ni namna nakula na nini tende tende, kama mngefanya mngenani mngeandalia tende Alafu ndaja vipi kuhusu masjidi?
Wewe tena, wewe tena.
Nasikia wewe na uswali.
Hamna, na swali vizuri kaka.
Nataka tuwahi kaka mtu.
Na mdogo, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Naona mwatoka masjid.
Tumetoka masjidi.
Inshallah. Naona mmependeza wenyewe na kanzu zenu, naona mmebadilika saizi wanangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo. Anasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho.
Ni kweli kabisa.
Haya mama, sisi tupo ndani.
Tuko ndani hapo, wewe pumzika.
Haya, mimi napunga upepo nje.
Haya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mkubwa. Watoto wa dadangu leo hii wamebadilika. Wanakwenda masjid, waenda kuswali na wanarudi vizuri. Kweli Mungu mkubwa. Yaani hata huko dadangu alipo naona ana furaha. Na funga zao zimekuwa za heri sana ndani ya nyumba yangu. Namshukuru sana Allah. Alhamdulillah, asante sana Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana kwa kuwabadilisha hawa watu, maana ilikuwa ni zigizaga.